Battles with disembodied bodies or spirits. Amen.
Amen.
Demons that has no spirit, but they are oppressing the people of God. Kuna watu ambao they are oppressed by what we call principalities. Principality ni ule roho inatawala mahali unakaa. Amen.
Amen.
Kila mahali mtu umetoka kuna kitu ambacho kinatawala hiyo area.
Aha.
Amen.
Amen.
Na if you are not careful, kama hautapigana na kile kinatawala hiyo area, utakuta ya kwamba kuna mapito unaweza kupitia, not because you wanted to pass through that, but because of that problem in that territory.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna area saa hii watu wanakaa vizuri, watu wanaishi vizuri. Kuna area zingine kuna mashida, na ni mashida ya maeneo. They are called principality.
Aha. Mm.
Na ni watawala wa anga. Na kuna watu wana select kufinyilia.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Unaona vile hizi blocks zinaenda hivi na zile zingine vile zinaenda hivi.
Mm. Yes.
Hapa kuna kile kinatawala hapa.
Amen.
Zile za chini kuna kile kinatawala hapo.
Aha.
Zile za juu mpaka kwa lami. Amen.
Aha.
Alafu wana select ni akina nani watafinyilia.
Mm.
Sio watu wote wanafinyiliwa, lakini kuna watu wanaselektiwa kufinyiliwa na kuhangaika.
Aha.
Siku ya leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kuna watu wengine ambao wanapitia kufinyiliwa by wicked personality. Mtu anakuangalia anasema atakuhangaisha, atakufinyilia, atakusumbua. Anakaa tu hivi anasema hutawahi kaa na amani as long as yako karibu na wewe. Amen.
Amen.
Akingojeka tu hivi anaenda kwa mganga, anarusha magonjwa kwako. Akiumwa na kichwa tu hivi anaituma kwako. Akiwa na madeni anaituma kwako. Unakuta ni mtu ambaye ameamua vile utafinyiliwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie hapa huwa tunaua wachawi.
Hapa huwa tunaua wachawi.
Ukiona akusalimii ujue tuko na shida na yeye, maybe anaweza kuwa pande ile. Salimia mtu mwambie hapa tunamalizanga wachawi kabisa.
Hapa tunamalizanga wachawi kabisa.
Amen.
Amen.
So mtu anaweza kuwa anataka kukuhangaisha tu. Kuna watu wanafinyiliwa because of wicked personalities. Mtu anasema hivi hautawahi pata amani, hautawahi kaa kwa nyumba iliyo na amani. Amen.
Amen.
Wewe una blame mke wako, una blame mzee wako, una blame serikali, una blame kazi, una blame ango, una blame auntie, una blame wazazi wako, lakini ni mtu somewhere amesema ya kwamba hautawahi kaa na amani.
Aha.
Amen.
Amen.
Sema anayenifinyilia, anayenifinyilia, ninakwenda kukufinyilia leo.
Anayenifinyilia, anayenifinyilia, ninakwenda kukufinyilia leo.
Hata wewe utaonja kufinyilia leo.
Hata wewe utaona kufinyiliwa leo, utajua kufinyiliwa ni nini.
Utaonja kufinyiliwa. Utajua kufinyiliwa ni nini. Amen.
Amen.